Haina shida, haina shida.
Jamani, taratibu.
Tutaelewana viongozi.
Haina shida. Kwa hiyo mjomba ndio mwanaume uliochagua.
Yule mama anaweza akanipa laana.
Haya. Chana noti, chana noti, chana noti.
Umesema mahali ya binti yenu ni shilingi ngapi?
Mahali ni 800,000, haipungui hata 100.
8 kabisa.
Nane haipungui hata 100.
Yani mmemlea.
Tumemkuza kwa shida sana huyu mwanamke mpaka unamwona amefika. Kwa kazi sana na tabu na mahangaiko.
Mimi mwenyewe huyu binti yenu nimemhudumia na alikuwa na wazazi.
Kuna muda alikuwa anaamka kifafa huyu.
Tulia nikusomee hesabu.
Hamna shida.
Hapa nauli tu katumia za 600,000 toka tuwe naye tu kwenye mahusiano. Wewe umekula nauli zangu, nitakupiga.
600,000. Nauli 600,000.
Sasa na
Tulia nipambanie ndoa.
Unaishi Marekani baba?
Nakaa mtaa wa pili pale, ananiomba boda ya 30,000. Mtaa wa pili usinifinye sasa. Hapa nitakula pua.
Wewe hizo ulikuwa unapeleka wapi? Eh?
Wewe haya licha ya hiyo mimi ni mkaanga chips mzuri tu.
Ngoja amalize kusoma hapa utanieleza vizuri.
Wote ule wote wananipata. Katumia viazi vya 50,000. Mwanamke anakula kama kwenu, mlikuwa mpi chakula huyu. Kanenepea kwangu.
Jamani.
Usinifinye, nitakupiga sasa. Unanifinya vinaingia. Nitakula pua. Haya, pedi sasa. Tufanye nimemnunulia tu kwa bukubuku nisiweke 2,000. Nitakula pua sasa.
Baba sikiliza, sikia, hebu hii story tuifupishe kwanza, sawa?
30,000.
Wewe ulikuwa umejipanga utupe shilingi ngapi sasa tukuachie huyo mwanamke uende naye?
Yaani hiyo 800,000 uliosema haipungui.
Umuoe tu sasa.
Nikitoa matumizi niliyotumia kwa huyu mwanamke, buku jero linabaki, haki ya Mungu.
Bukujelo.
Wewe ni mwanaume mwenzangu, afu wewe umri tunalingana. Wewe kama mjomba nisikilize basi.
Unafikiri huu ni mfuko wa maandazi eti? Unafikiri huu ni mfuko wa maandazi?
Kwa hiyo mimi nilikuwa situmie hela mjomba.
Jiheshimu, hamna mwanamke wa Bukujelo.
Mjomba nisikie.
Wewe niache, hamna mwanamke.
Mjomba sikuoi wewe mjomba.
Wewe jiheshimu, nitakupa laana.
Mjomba nimetumia gharama zangu mjomba.
Hebu na wewe toka hapa, hamna kuolewa kwa Bukujelo. Wewe jiheshimu, nitakupa laana.
Hizo laana nimezikwepa kwa huyo mama.
Kijana, nitakupa laana.
Mjomba.
Hey!